Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa Jicho la Uswazi? Karibu kwenye time nyingine ya kila chocho ya Jicho la Uswazi, ile sehemu poa kabisa ambao umekuwa ukifahamu vitu vingi ambavyo vinaendelea kwenye upande wa entertainment kwa ujumla. Pande fulani hivi chocho poa sana. Leo tunakutana na brother wetu wa kuitwa Uchebe Master. Huyu tunamfahamu wengi sana kama ni mume wa dada yetu Shishi Baby Shilole, au sio bwana? Kuna mambo mawili matatu ambayo yana trendi sasa hivi, lakini pia ni kijiwe nongwa ambacho kinawahusu ROSTAM, au unamzungumzia mtu mzima Roma Mkatoliki pamoja na Stamina. So tukapenya hapa kwa ajili ya kupiga story na Uchebe tuweze kufahamu pia kile ambacho kimezungumzwa kwenye kijiwe nongwa na Roma pamoja na Stamina, yeye amekichukuliaje. Karibu sana, lakini cha msingi sana ni kuhakikisha una subscribe YouTube channel ya Jicho la Uswazi. Chini hapo kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Gusa hapo, nenda pembeni kwenye alama ya kengele pale, uwe unapata notification, uwe unakuwa wa kwanza kufahamu kile ambacho kina happen ndani ya Jicho la Uswazi. Exclusive interview kama hii unakuwa wa kwanza kabisa kuitazama. Twenzetu tukapiga story nyingi na brother wa kuitwa Uchebe. Oi brother Uchebe, uko fresh bro?
Niambie mzee baba. Kama kawa.
Kitambo sana tujai kupiga story. Uko fresh lakini?
Kabisa, niambie mwanangu.
Fresh kabisa. Vipi kuhusu familia pia sister yetu?
Kabisa mambo yanaenda ndugu yangu.
Mzima kabisa.
Niambie.
Fresh bro. Tumekuja hapa kupiga story mbili tatu, lakini kubwa zaidi ni moja kati ya story ambayo ina trend sana leo kuhusu ngoma ya ROSTAM, Roma na Stamina, ambapo pia wamezungumzia kidogo Uchebe pamoja na sister yetu Shilole. Nadhani pia ni ngoma ambayo umeisikia au pengine hujasikia. Umesikia kwanza?
Nilisikia, nilitumiwa na watu, baadhi ya watu, maana nikaisikiliza then hivyo, si unajua tena ndugu yangu.
Okay, ile line ambayo Roma na Stamina wameigusa kuhusu nyie, wewe binafsi umeichukuliaje?
Mimi nikasema kwamba itakuwa wameimba, lakini kwamba sidhani kama kina ukweli ndani yake. So kama ndio wao wameimba wameamua kutokufanya kazi yao rizini, lakini haiwezi kuwa hivyo walivyofanya wao na mimi nikawa hivyo hivyo, hapana, inakuwa ni seti ngumu kwangu.
Kwa jinsi ambavyo umeisikia pia na wewe sasa ulivyoipokea, wewe unasema si haina ukweli wowote, lakini wao wameizungumzia. Wewe sasa jinsi ulivyoipokea umeipokeaje?
Bibi nikasema sijaipokea vizuri kwa sababu gani? Unajua si nizungumzie kitu gani, kwa sababu kile kitu ambacho wengine ndo kama hivyo, tukiwa maskani kwangu ile anaongea vitu tofauti tofauti, si uchawi, si namna gani vipi, lakini haiwezi kuwa hivyo. Itaweza kawa ameongea kwa sababu ni mwanangu pia mwenyewe analielewa hilo, kwamba hata kama ukisema ukasirike au nini na kitu kwa haina namna, kwa sababu ndo ngoma ishawaje washa confirm kimeenda, kwa kila mtu anaangalia pasha yake kwamba anafanya kitu gani ili kitu chake kiende. Umeelewa?
Kwa Roma na Stamina wamefanya vile ili ngoma yao ile iende.
Mimi naona itakuwa ni hivyo sasa, kwa sababu sasa hivi unajua sasa swala la muziki sisi limekuwa vipi, kwamba lazima ufanye kitu ambacho kwenye entertainment ili umconvince mtu ambaye anasikiliza kila kitu gani. So wakaona katika mambo yao kwa kutoja na kitu fulani kwamba huyu fulani Uchebe yuko hivi, Shishi yuko hivi. Kwa hiyo mimi I don't care kwamba mimi sijali chochote yani, kwamba naona sawa. So hiyo.
Okay. Baada ya kutokea hiki kitu kutoka kwa Roma na Stamina, tunaona pia Shilole, lakini wewe pia kuna video pia umeiposti Instagram na Shilole ameiposti. Ni kama nyimbo ambayo Shilole pia anaimba kwa kuchana, lakini mashairi pia ni aina ya mashairi kama yanawajibu Roma na Stamina. Sasa hii pia ikatuweka katikati kwamba inakuwaje kama kuna battle fulani hivi nataka kuanza Roma na Stamina, Uchebe na Shilole pia.
Hapana, hapana. Kwa sababu hata mwenyewe amekuwa surprise mke wangu anakuwa sijui hicho kitu. So kwa sababu ni wasanii, mimi naona mke wangu kafanya kitu kizuri, sio mbaya. Kafanya kitu kizuri. Kwa aina ya mimi kuzungumza kati ya Trump kashajibu.
Lakini direct kilikuwa kinaenda kulenga kama kuwajibu Roma na Stamina Uchebe, lakini wewe pia umeposti kwenye Instagram yako.
Mimi nimepost kuja kumsupport mke wangu. Mimi lazima nipost cha mke wangu, na post kitu cha nani sasa?
Umeposti kwa ajili ya kumsupport mama.
Kwa sababu sasa vitu vingine mimi sivijui kwa sababu mimi sio msanii. Lakini kwamba yaani acha kiende, tukafanya kitu kizuri Shishi, kafanya kitu kikubwa sana. Hata mimi nimempa pongezi mke wangu. Yeah.
Okay. Msanii anapofanya kitu kumgusia mtu, anaweza akawa anafanya kwa maslahi yake, lakini kwa upande mwingine tunaangalia yule mtu anayemgusia anamgusia kwa aina gani. Style ambayo Roma na Stamina wamewaimba nyie kwenye nyimbo yao, yale mashairi kidogo sio rafiki kwako wewe, hata kama wao wamefanya kwa ajili ya maslahi yao, kwa sababu tunaona kuna line ya kwanza kabisa anasema kwamba vipi dada yetu wa Igunga, mbona simuoni udangaji? Mbona ashapata mchumba, sio vibenteni wa zamani. Hii sentence inaenda moja kwa moja kwamba Shilole maisha aliyokuwa akiishi before ni maisha ya udangaji, lakini pia alikuwa akitoka kimapenzi na wanaume ambao ni vibenteni. Nadhani unawajua hawa aina ya wanaume. So Roma anazungumza kwamba sasa hivi amepata mume. So lifestyle ya Shilole before hujawa naye kama mke wako pia, na hiki ambacho kinazungumzwa na Rostam.
Mimi siwezi kuifuatilia kwa sababu hiyo vitu mimi sivijaji. Mimi siangalii hivyo vitu kama ameongea ameongea. Mungu anafanya mambo yangu tu, kwa sina muda wa kuvidiscuss hivyo vitu.
Okay. Mimi pia binafsi jinsi ambavyo nakufahamu brother Uchebe ni mtu ambaye unajishughulisha na ufundi magari, unatengeneza magari, lakini pia wengi wanafahamu hivyo. Wapo wachache ambao wanaweza kawa hawafahamu pia. Roma na Stamina wanasema kwamba Shilole dada yetu amefungua mgahawa, kwa yeye na mume wake wote mama ntilie. Hii sentence bado pia sio rafiki kwako kwa mara nyingine.
Sasa mama ntilie ni mwanamke, kunaga mama ntilie wa kiume. Yaani hiyo kwamba bado tunarudi pale pale. Kwamba mmekifanyia mimi kijana niguse kifaa chochote, yaani kwamba nakiangalia kwa mimi sivijaji hivyo vitu ambavyo havinihusu. Kama zungumza kazungumza yeye, yani mimi I don't care, yani sio niseme kitu gani kwamba mimi sijaji kabisa na vitu. Sijaji hata kama nimekula kula lakini nakula kula kwamba ile mimi sijaji kabisa. Vitu kama hivyo kudiscuss, unajua haleti mantiki yoyote.
Okay. Kwa jinsi ambavyo umeniambia mwanzo ni kwamba Roma pia ni mtu ambaye ni washikaji. So baada ya kutumiwa na watu wawili watatu ile nyimbo na ukaisikiliza, ulijiwa na wazo lolote la kumcheki Roma umgusie kuhusu hiyo line?
Mimi sijamcheki, najua nitakutana naye tu, ila sijamcheki.
Ukikutana sasa na Roma, kipi ambacho cha kwanza unafikiria kumwambia?
Siwezi kumwambia kwa sababu ni kazi yake anafanya, siwezi kukiingilia hicho kitu. Ila sijajua atanipokea vipi. Lakini kwamba kuna utafutaji riziki, kila mtu anajua anatafuta katika njia gani, yule ni msanii. Kwa hiyo siwezi kudiscuss sana vitu kama hivyo. Yeah.
Okay. Kuna kipindi kwenye Instagram yako brother uliposti picha ya wewe na mke wako Shilole, lakini ukaandika caption ambayo ilikuwa inasomeka kwamba unamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumbadilisha mke wako, kwa maana kwamba kuvishikilia vile vilivyo vyema na kuviacha vibaya. Tutaka kufahamu mke wako Shilole umepambana kiasi gani kwenye kumbadilisha, kwenye kumtoa kwenye hali fulani kumleta kwenye hali fulani nyingine nzuri zaidi, lakini pia ni vitu gani ambavyo unaviona Shilole kabadilika sana kuacha time ambayo alikuwa peke yake na time ambayo alianza kuwa na wewe?
Vitu viko vingi kwa sababu mimi sizaliwa naye au sijakuwa naye toka tukiwa wadogo, hapana. Kwa kila mtu ana mapungufu yake, hata mimi pia kuna mambo wanafanya kanibadilisha ambao sio haikuwa katika huko. Kwa vitu vingine naweza nikasema kwamba unapoishi mke na mume au yote kwenye mahusiano, kuna vitu vingi kwa sababu mnakutana watu ambao mko tofauti, mtu ana makozi tofauti. Kwa hiyo utasimama kama mwanaume ku control ndoa yako, control familia yako, ni lazima, ila inategemea tu mwanaume aina gani ana control kitu chake. Hivyo yani.
Okay. Lakini pia umesema kwamba unamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumuondoshia mke wako vile vibaya na kuweza kumsogezea vizuri. Hii sentence na hii caption moja kwa moja, kama kuna aina ya vitu ambavyo umekuwa ukiviona kwa mke wako na ukapambana sana kuviondoa, so ukaja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukufanyia pia nguvu kuviondoa hivyo vitu.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kila siku, ndio maana kwa sisi Waislamu kila baada ya swala lazima tuingie msikitini tumuombe Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sio lazima mshukuru Mwenyezi Mungu, sio hivyo tu, anytime, yani muda wote, uwe nacho usiwe nacho, lazima mshukuru Mwenyezi Mungu au tunapofika, kwa sababu kuna wengine wana maradhi hawajafika kama hivi, hawana hata uwezo kushika tayo maiki ulioshika wewe. Kwa hiyo kuna vitu vingine namshukuru Mwenyezi Mungu kila jambo. Kwa hiyo nimefanya tu vile kwamba lazima umsifie mtu ambaye anayekuhusu, lazima umsifie mtu ambaye unampenda, anayekuthamini kwa kila kitu. Yeah.
Okay. Shilole pamoja na Uchebe mmekuwa sana mkialikwa kwenye event na matukio ambayo yamekuwa wakiwahusu watu wa WCB, lakini kikubwa sana ni nilipoona siku ya birthday ya Mama Dangote, wewe pia ulimposti, lakini pia Mama Dangote akacomment na kusema asante mwanangu. Uhusiano wa Uchebe na Mama Dangote au na watu wa WCB upo vipi? Lakini pia ni baada ya kuwa na uhusiano na Shilole, au pia Mama Dangote ni mtu ambaye umekuwa ukifahamiana naye muda?
Nikasema mama ni mlezi kwa sababu ana watoto wakubwa kunizidi mimi.
Ni mtu ambaye mama akikuelewa kwenye kazi yake, kwa sababu anamuonyesha uaminifu anaponipa kazi yake. Kama mama anamuheshimu, mama mlezi wa WCB, anataka kunishinda mimi. Kwa maana mama nipo naye karibu sana na ananipa vishauri vitu vingi sana mama. Namshukuru sana, tena sana sana sana. Yaani ndio maana nikafanya kile kitu, najua sikuwepo lakini mama niliongea naye akakaa vizuri. Yaani ananipa sana kazi mama, hana shida kabisa mama. Yeah.
Ndinga Mama Dangote ikileta shida, Uchebe pia ndo anahusika sana kwenye kuiweka sawa.
Kabisa mama hana shida kabisa. Mama akikuelewa hivi na ukifanya tofauti basi anakuzima. Kwa anajitahidi sana na kupewa maagizo kuyafanya yale bana, kafanya service, nenda Madale, si nenda wapi, unaenda kwa wakati. Anapenda hivyo kijana ambaye anajishughulisha. Yaani anapenda hivyo. Yeah.
Okay. Kingine pia brother, tumalize. Ni time ndefu ambayo mmekuwa na uhusiano na Shilole. Wengi pia wanafurahi, wale mashabiki wa Shilole, mashabiki wako pia wanafurahi kuona jinsi ambavyo ndoa yenu inaendelea kuwepo, kwa sababu tunaona ni watu wachache sana ambao wanakuwa haswa watu maarufu kwenye uhusiano na ukakaa miaka miwili mitatu bado upo unaendelea. Yani hata sasa hivi kuna watu wamekaa wanasikiliza tu Uchebe na Shilole lini watabwagana wapate cha kuongea, lakini siku zote tunaendelea kusikia kwamba ndoa yenu ipo salama. Kipi ambacho sasa unawaambia watu ambao ni mashabiki wa Shilole, ni mashabiki zako, lakini pia wale ambao wanafikiria vitu tofauti kwenye uhusiano wa watu?
Yaani nikasema watu ambao wanafuatilia mimi sana, kwa nashukuru Mwenyezi Mungu. Wanafuatilia kwamba akhira je kuniangusha kile ninachokifanya, kazi yangu wana support. Mimi siimbi, lakini mtu ambaye anafanya kitu katika jamii, hata mimi pia kwa gereji kwangu na vijana wanafanya kazi, nikipost vitu vyangu watu na like na view sana, kwa na respect sana. Mwenyezi Mungu afanyie wepesi. Na vitu vingine naweza kuambia bana, kwenye mahusiano siku zote hakunaga mtu ambaye anaanza tu atambui aanze kumwagiza maji mpaka ukaona kuwa ni ustahimilifu. Hata maembe unayokuta yanadondoka katika mti, watu walianza kupanda kabla yetu, walimwagia maji hawakuchoka mpaka tunakuwa mkubwa tunayakuta. Kwa hiyo ni ustahimilifu katika ndoa. Ili ufamili uwe mkamilifu lazima kwa mtangulize Mwenyezi Mungu mbele. Lazima ujishushe, kwa sababu hakika hakuna mkamilifu zaidi ya Mwenyezi Mungu. Kwa lazima ujishushe, bi maana kwa wanaume tujishushe sana, kwa sababu tuna hasira sana kwa wake zetu. Sababu mwanamke ni mmoja, ana vitu viwili. Akiwa na hasira, sifa ya kwanza awe mkarimu kwa mwanaume wake. Kwa lazima ujishushe ili uplay cup yako, maisha yaendelee, kwa sababu hata ukisema ile utakuwa na huyu, utakuwa na huyu. Wanawake ni hawa hawa tu, ila tofauti majina na maumbile na tabia. Kwa hiyo akasema unakanyaga mavi na unakanyaga vitu vingine kwa tofauti, kuna vitu ustahimili tu. Yeah.
Mwanaume lazima awe mvumilivu kwa mke wake na avumilie vitu vingi. Story ambazo zimekuwepo kwenye mitandao ya kijamii zikizungumzwa sana ni story kwamba Uchebe umekuwa sana ukimpiga Shilole vibao. Tunataka leo pia tuvunje hili ukimya ili hizi story pengine zisiendelee kule kwenye mitandao. Ni kweli Uchebe kuna muda unamjia hali hiyo hapo ya kukorofishana, kutofautiana kidogo na mke wako na ukampiga?
Hicho kitu naweza nikasema kwamba hakuna mkamilifu zaidi ya Mwenyezi Mungu. Sijazaliwa naye tumbo moja. Kwamba kukorofishana kupo, lakini sio kwenye kupigana, tunaoreshana kwa sababu ni mkubwa anajitambua. Umeelewa? Kuelekezana ni kabisa, tuelekezane katika mahusiano kwa sababu ana watoto na mimi na mtoto. Kwa lazima anapokosea mtu tunamueleza, hata mimi ninapokosea huwa ananiambia. Kwa tunashukuru Mungu tunaenda vizuri, yani tunaelewana na mpaka sasa tunashukuru Mungu tu tupo.
Cha mwisho brother Uchebe, mipango sasa ipo vipi kuhakikisha kwamba uhusiano wenu unaendana pia na ongezeko la familia, kwa maana kwamba plani za kuongeza familia kwenye mwaka huu au mwaka ujao, mashabiki wale watu ambao wanafuatilia kwa karibu waone hicho kitu?
Kwamba watu wajue kama kuna vitu ambavyo Mwenyezi Mungu wanadamu kawajalia, lakini kuna vitu vingine Mwenyezi Mungu hajalia sisi wanadamu. Hauwezi kujua daima kifo chako, riski yako. Hata pale mzazi anapopata mimba, ujauzito, kuna mawili, kuna kujifungua kwa kheri au kwa shari. Kwa hata mtoto pia ni neema Mwenyezi Mungu, nafanya jitihada, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu mwenyewe anafungua tu njia za uzazi. Yeah.
Ni kitu cha muda tu kusubiri. Wale ambao wamekuwa na story nyingi sana Instagram hivi hivi, Uchebe anasema mtu wa kumtumainia ni mmoja tu pekee, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anaweza kufungua milango ya chochote kile. Tumeweza kupiga story nyingi sana na brother wa kuitwa Uchebe, kile kinachohusu Kijiwe Nongwa pia kutoka kwa ROSTAM, Roma na Stamina, pia amezungumza kwamba ROSTAM atakuwa ametafuta ugali tu kwa staili yao, yeye hana habari wala nini. Kwa hiyo pia tutaweza kufahamu pia kutoka kwa ROSTAM pia kwamba kuna kipi ambacho kiliwajia kuona kwamba Ngoja wamchokoze kidogo brother Uchebe, na tulijua kwamba na nyie pia mlijua kwamba Uchebe atamind au vipi, ni sababu bwana anazosikia story wanasema wewe ni mtu ambaye unapiga sana ndondi, mtu ukawii kumtia ngumi. Kwa hiyo akasema Rostam ameingia chaka safari hii.
Hiyo mimi naona hapana, kwa sababu mimi nawaheshimu, kwa sababu wao wanashafanya sana kazi na shishi tu nyingi sana, wametoa support kwa mke wangu. Kwa hiyo sio kulizungumzia sana. Yeah. Sina noma yani kama mimi sema jua tena.
Okay, poa, tunakushukuru kwa time yako.
Haina noma mwanangu.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.